Msikilizaji, ni kukaribisha katika sehemu ya pili ya simulizi inayokwenda kwa jina la My Half. Sehemu ya kwanza tumeishia pale ambapo Ana anaendelea kupewa sifa kedekede baada ya kununuliwa vifaa vya nyumbani na mchepuko wake ambao umeamua kubadilisha mazingira yote ya nyumbani kwake. Lakini Ana anaona yote ni kama anapewa uongo. Je, ni kitu gani ambacho kinafuata katika simulizi hii? Ambatana nami katika sehemu ya pili ya simulizi inayokwenda kwa jina la My Half ama Nusu Yangu. Hii ni sehemu ya pili. Kwa hiyo inabidi nikuletee mdada au anafanya kila kitu. Wewe utakuwa ukitoka kazini unapumzika zako, na siku nikija kazi yako inakuwa moja tu, kunipa raha basi. Oh, yeah. Ukiachana washing machine, nimeona nikubadilishie TV na muonekano wote wa sebuleni pamoja na chumbani, kwa sababu najua hizo ndo sehemu unazopenda zaidi. Kwa hiyo furniture zitafika muda si mrefu, na yale masufuria uliyosema umeyapenda nitaenda nikuchukulie kesho. Sawa mpenzi? Okay, asante. Ondoa shaka, nipo kwa ajili yako. Na nenda kajiandae, leo tunaenda kulala hoteli ili nyumba ifanyiwe usafi na kupangwa vitu vizuri. Hapana, siko sawa. Kwa hiyo siwezi kutoka. Naelewa kwamba hauko sawa na ndiyo maana niko hapa kukufanya uwe sawa. Kwa hiyo usihofu wala kuweka kizingiti, we niachie mimi. Nitakwenda kurudisha tabasamu lako kwa sekunde chache. Sikuwa na neno lingine la kupinga. Nikaingia ndani na kujiandaa, kisha tukatoka na kwenda hotelini kama alivyosema. Kufika huko akawa anapambana kuonesha upendo na kunijali ili niweze kufurahi, lakini moyo uligoma, nikawa naigiza tu. Basi muda ulienda, siku ikaisha. Kesho yake asubuhi na mapema akaniamsha tukajiandaa, kisha akanipatia hela na kuondoka. Hey, aliondoka bila mimi, maana hatuwezi kuongozana hadi kazini, akihofia watu wanaweza kuongea yakamfikia mkewe, ikaja kuwa shida. Unajua, pamoja na Elia kunionyesha kujali na kusimamia kila kitu kwenye maisha yangu kama mwanaume, bado hainipi furaha kabisa, kwa sababu natamani kupendwa kweli, kuheshimiwa na kupewa kipaumbele bila kuwa na hofu yoyote. Lakini yeye anafanya vitu, ila bado nawekwa nyuma ya mlango. Inaniumiza mno. Najua naweza kuwa nashangaza kwa sababu kama sina furaha, kwa nini naendelea kuwa naye? Ukweli ni kwamba sina nguvu ya kumwacha kwa sababu nampenda kuliko neno lenyewe. Na kila leo natamani mtu aje aniambie kwamba hajaoa, hayo ni mawazo yako, ila bado hajaoa, na nijisikie kuwa niko mwenyewe, nitabaki kuwa mimi tu. Lakini ni ndoto na haifichiki kwamba mimi ni chaguo la pili, aka mchepuko. Dah, inauma sana kuwa na mtu ambaye unajua wazi huwezi kuwa naye milele, bali mnasogeza tu, ikifika muda kila mtu atapita njia yake. Haya, mchepuko mimi. Baada ya bwana kuondoka na mimi nikafuata nyuma. Kufika ofisini kila mmoja akaingia kwenye majukumu yake, huku tukipishana kama hatujuani. Jioni nikajikusanya zangu na kutembea mdogo mdogo kwenda kutafuta usafiri. Sasa nikiwa natembea mdogo mdogo kuelekea geti la kutokea, likaja gari na kusimama pembeni yangu. Nilishtuka maana nilikuwa natembea huku nikiwa kwenye dimbwi la mawazo. Basi yule mwenye gari akashusha kioo, nikaona ni mkaka tu ambaye kwa haraka haraka hajazidi miaka 30. Kaka yule alinisalimia na kuniambia niingie kwenye gari. We, akili zangu ni ndogo lakini haziwezi kuniruhusu kuingia kwenye gari la mtu nisiyemjua. Nilimshukuru na kukataa, akawa ananibembeleza pale lakini nikakataa. Kelele za magari yaliyokuwa nyuma yake zilimfanya akaondoka. Mimi naye mdogo mdogo nikaondoka na kuchukua bajaji. Ajabu, nimefika nyumbani hata nusu saa haijapita namuona Elia huyu hapa. Jicho lilikuwa limemuiva hatari. Mimi nikamuuliza, vipi? Mbona uko hivyo? Kuna tatizo? Ya, tatizo lipo. Ulikuwa unaongea nini na Amani? Amani ndiyo nani tena?
Unajifanya humjui wakati mlitufanya wote tusimame kwenye foleni kusubiri mmalize kuongea. Alivyosema hivyo nilikumbuka anaongelea nini. Kumbe yule kaka aliyetaka kunipa lifti ndo anaitwa Amani. Nilitabasamu na kumwambia, oh, yule kijana mimi simjui na hakukuwa na kitu cha serious kiasi hicho. Hakukuwa na kitu cha serious ndo mkasimama nusu saa nzima? Ana, unaniona mimi mjinga eh? Haki ya Mungu, huu wivu unaenda pabaya sasa. Jamani, ni saa ngapi nimesimama nusu saa? Hiyo kuniomba nipande kwenye gari lake ndo tutumie nusu saa kweli? Nilijikuta nacheka na kumwambia, ah, Elia umeanza. Nimesimama nusu saa saa ngapi? Wakati hata dakika 10 hasijafika. Na kwa nini usimame dakika 10 tena na mwanaume? Kwani hujui kama una mwanaume? Okay, samahani. Alikuwa anakuambia nini? Jamani, alikuwa anataka kunipa lifti basi. Hilo tu ndo limefanya mmesimama muda wote. Na ni mara ngapi nimekwambia uwe una request na kupandia ndani? Au unataka kusema haukuwa na hela ya kutosha? Elia, hebu relax basi. Maana unataka kufanya hii issue iwe kubwa. Mimi nimekwambia alitaka kunipa lifti basi. Sasa tunaendelea kuongea nini? Huwezi kuniambia nitulie wakati sijalizishwa na majibu yako. Eti ametaka kukupa lifti. Ina maana amekuona wewe tu, kwa nini asingewapa wengine? Da, haya bwana. Niliongea na kutaka kuingia chumbani, akanizuia na kuniambia, Ana, usiniambie unataka kunisaliti. Ana, please, usifanye hivyo. Sitaweza kuvumilia kuona ukiwa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo tafadhali, naomba usinisaliti. Kama kuna lolote nimeenda kinyume, niambie, ila usiruhusu hisia zako kwenda kwa mtu mwingine. Ni ajabu msaliti kuogopa kusalitiwa. Yaani yeye ana mke wake ila hataki mimi niwe na mume wangu. Nilitabasamu na kumwambia, okay, nimekuelewa Elia. Kweli baby? Ndiyo, asante na ninaahidi kukupenda daima. Asante kwa hilo. Nafikiri muda umeenda, ungeenda nyumbani. Nilivyosema hivyo tu aliniachia na kuangalia saa huku akisema, ya, uko sahihi. Acha niondoke. Ona ulivyo na haraka ya kuondoka, ili hali umetoka kuniambia unanipenda. Huo upendo wako ukoje? Niliwaza huku nikimwangalia kwa uso wenye tabasamu. Bila kupoteza muda aliniaga na kuondoka haraka. Mtoto wa watu mimi nikakaa chini na kuanza kuwaza mawazo yasiyoisha. Muda ulienda, ilipofika saa 1 nikaingia jikoni na kupika chakula. Nilivyomaliza nikaweka mezani na kula huku nikichezea simu. Mara ujumbe ukaingia. Kuangalia ilikuwa ni namba ngeni. Nikafungua na kusoma ule ujumbe. Ulikuwa unasema, hello, po hapa. Samahani, kuna mtu anataka namba yako. Naweza kumpatia? Niliisoma SMS hiyo mara mbili mbili, nikaona nimpigie simu. Ikaita akapokea. Hello? Yes P, mambo? Poa Ana, habari ya kushinda? Nzuri, kuna ujumbe nimeona umenitumia sijauelewa. Nani anataka namba yangu? Kuna mshikaji nahisi ni mdogo wake na bosi, kama sio mwanae, ndo ametaka namba yako. Mdogo wake na bosi au mwanae yupi huyo? Aisee sijui, ila nimetafuta nikaomba namba yako, nikaona sio poa kutoa bila ruhusa yako. Mdogo wake bosi. Sikia, usimpe. Okay poa, basi usiku mwema. Niliitika na kukata simu huku nikiwa najiuliza huyo mdogo wake bosi yupi na kwa nini atake namba yangu? Au ndo huyo Amani? Lakini hapana, hawezi kuwa yeye. Lakini huyu mtu ni nani? Kwa nini atafute namba yangu? Je, kuna shida yoyote? Ila hapana, kungekuwa na shida ningetafutwa na bosi mwenyewe. Niliwaza sana, mwisho nikaachana nayo na kula chakula. Baada ya kula nikaingia zangu kulala. Kesho yake asubuhi na mapema niliamka na kujiandaa tayari kwenda kazini. Kama kawaida, nilifika na kuingia kwenye majukumu yangu ya siku, na ilipofika muda wa kula nikawa nimekaa zangu huku nikiwa bize kula. Akawa amekuja rafiki yangu Zubeda. Alivyofika tu akaniambia, mrembo wetu, umekaa kwa kujiachia, huna shida mtoto wa watu.
Wewe tena, ehe, niambie maana umepotea. Kupotea wapi? Yaani siku mbili tu umeona kama mwaka. We hujui tu kukaa mbali na mtu unayempenda. Siku moja tu ni nyingi kama mwaka. La, dada, umeanza kuiga maneno ya wanaume. Hebu tuachane na hili. Jana bosi kanipigia usiku, anataka namba yako. Bosi gani? Mr. Ranjiti au? Huyo huyo, kwani tuna bosi mwingine zaidi yake? Okay, alikuwa anataka nini? Namba yako tu, na ilionekana ilikuwa muhimu sana. Sasa sijui huko nini kiliendelea baada ya wewe kupigiwa. Mi sijapigiwa simu na mtu yoyote. Kwanza nashangaa kwa nini namba yangu ilikuwa inatafutwa kama alimasi iliyopotea. Kuna mwingine kakwambia eh? Ndiyo, Poa alinipigia kuniambia hivyo hivyo. Basi ndo hivyo bwana. Nilibaki nawaza kwani kuna nini hadi bosi atafute namba yangu kwa haraka hivyo. Sikupata jibu, nikaamua kula kisha tukarudi kwenye majukumu yetu. Ila muda mwingi nilikuwa naangalia simu yangu kama nimetafutwa na namba ngeni, lakini hadi inafika jioni sikuona simu wala SMS ya mtu. Nikaamua kulipotezea, kama wana shida na mimi watanitafuta kwa muda wao. Basi bwana, nilifika nyumbani nikaingia jikoni kuandaa chakula, maana Zubeda na Esther walikuwa wanakuja kulala kwangu leo. Kwa hiyo lazima niandae msosi wa kutosha. Haya, nikafanya yangu pale hadi saa 3 nikawa nimemaliza kila kitu. Nikaingia chumbani chapu na kuoga. Baada ya kuoga tu nikasikia geti linagongwa. Nikachukua kanga na kutoka nje, nikafungua. Walikuwa ni hawa vichaa wangu. Nikawakaribisha pale na kurudi chumbani kuvaa. Nilivyomaliza nikarudi tukapata chakula kwanza. Na baada ya chakula Esther akaanza maongezi. Ana, hongera, naona kila sehemu kuna mabadiliko. Aliongea huku akiangaza macho yake huku na huku. Nilitabasamu na kumjibu, asante, mwenye pesa yake kaamua kubadilisha muonekano. Naona, ila shoga yangu umemkamata huyu baba vibaya sana. Yaani anakuhudumia kama mke halali hadi raha yani. Kweli anajitahidi kufanya majukumu yake vyema, lakini naona nikienda kukatisha hii safari mapema kwa sababu siwezi tena. Tena? Kwani amekufanya nini? Hajanifanya kitu, lakini nimechoka wala sioni maana ya haya yote. Unamaanisha nini kusema huoni maana ya haya yote wakati mtu anakujali na kukuhudumia vizuri tu? Esther, najua ananihudumia, lakini mimi siko naye kwa sababu ya huduma zake. Ninachotaka mimi ni upendo na kupewa thamani kama mwanamke wake, lakini yote hayo siyapati. We una matatizo. Unataka thamani gani tofauti na hii? Na unafikiri anafanya hivi kwa sababu gani kama sio kukupenda? Esther, sidhani kama unaelewa ninachomaanisha. Na kuelewa vizuri na sijui shida yako ni nini. Dada, huku nje watu tunalia kupata hata wa kutupa 100,000 tu. Wewe uko hapa inalipwa kodi. Tena sio chumba kimoja, nyumba nzima. Bado bili zote na chakula anatoa yeye. Kaenda mbali, zawadi unapewa kila leo. Ona saizi, kabadilisha karibu kila kitu cha ndani. Halafu bado unalialia. Kwani wewe unataka hiyo ndoa uipeleke wapi kwa mfano? Unakosa mjurusi? Jipu hapana. Unakosa mahitaji yako ya msingi? Hapana. Haya, ni hiyo heshima maana utasema ndo unaitaka. Labda nikuulize, wewe unataka heshima uipeleke wapi? Kwani hapa unatembea uchi? Au wewe na walioolewa mnavuta pumzi tofauti? Huenda labda ya kwako imepunguzwa kidogo. Wewe umepata mtu mnaelewana naye, tulia, hayo mambo ya ndoa achana nayo. Na labda nikwambie tu, ndoa si ya kila mtu. Wengine tumeumbwa tuwe michepuko tu. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya pili ya simulizi inayokwenda kwa jina la My Half. Bado Ana anaendelea kutupa kisa chake ambacho amekumbana nacho katika maisha yake, na sasa yuko na marafiki zake wakijaribu kumshauri angalau atulie na huyo mchepuko wake ambaye yeye anahudumia kila kitu kama ambavyo mabinti wa kisasa wanavyopenda. Lakini Ana kwake anaona ni kama haiko sawa hivi. Je, atachukua maamuzi gani baada ya kushauriwa na rafiki zake?
Usikose kufuatilia simulizi hii katika sehemu ya 3 ili uweze kufahamu kila ambacho kiliendelea baada ya kupewa ushauri na rafiki zake Esther pamoja na Zubeda. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni My Half ama nusu yangu.